Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala nabii almab'uth rahmatan lil alamin. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Biidhnillahi ta'ala, katika kipindi chetu leo tutazungumzia alhasadu min alaqarib. Tutazungumzia maradhi mazito, nao ni hasadi ambayo inatoka karibu kabisa kwenye familia. Alhasadu min alaqarib, hasadi kijicho kinachotoka ndani ya watu wako wa karibu, watu wa kwenye familia. Katika maradhi makubwa sana ambayo yanayojitokeza na wala sio leo, tangu huko mpaka katika zama zetu. Wakati mwingine unawezekana kuna baadhi ya vitu vingi sana mtu anakwenda kupelekwa hospitali, anapimwa afya, anaonekana kwamba ana maradhi mbalimbali, kumbe maradhi yale sio yale sahihi. Vipimo kwa hata madaktari wenyewe wanajua kwamba wakati mwingine wanapima wanaona kitu tofauti na ile hali ya mgonjwa aliyokuwa nayo, lakini kumbe maradhi aliyompata maradhi amepata hasad na hayatoki mbali. Inawezekana akawa mdogo, wakati mwingine anaweza akawa ndugu yako wa karibu, na usishangae pia ikatoka kwa ndugu yako baba mmoja mama mmoja, kwa sababu tunaona kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu aliposema katika watu ambao ni watoto wawili wa Adam, qala Allahu ta'ala watlu alaihim naba ibnai adama bilhaq idh qarraba qurbana fatuqabbala min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulannak qala innama yataqabbalu Allahu min almuttaqin. Hasad itoka katika watoto wawili wa Adam alayhi salatu wasalam. Inawezekana mmoja Mwenyezi Mungu alimpa neema, na mojawapo inawezekana ni kupata Mwenyezi Mungu kumjalia baraka, lakini mojawapo ni kujalia ilikuwa tu ni masala ya ndoa. Mke wake akamuona mke wa ndugu yake ni mzuri zaidi kuliko wa kwake, ikawa ni sababu ya kutaka kumuua. Akamwambia la aqtulannak, nitakuua. Huyu akajibu innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, kaka ukinyosha mkono unipige mimi nitazuia mkono wangu. Hasadi usishangae ikatoka kwa ndani ya karibu, na ikawa ni sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kujalia baadhi ya mambo mbalimbali, kwa sababu Mwenyezi Mungu inawezekana katika hikma yake, katika hukumu ya azali amepanga jambo hili kupate, ikawa ni sababu. Katika baadhi ya vitu ambavyo itakiwa mwanadamu ajikinge navyo sana asubuhi na jioni ni hasad, kwa sababu imekuja hata hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, al-ainu haqqu, jicho ni kweli, walau kana shay'un sabiqa al-qadar, lau kama kuna kitu ambacho kilikuwa kina uwezo kutangulia makisio ya Allah, basi la sabaqathu al-ain, jicho lingetangulia qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha ghasaltum, basi pindi mkioga, faghsiluhu, basi liosheni jicho mtakapokuwa mnaoga au mnaosha, basi na jicho nalo mlioshe, kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii yote ni kufanya kwamba mwanadamu aweze kujiweka mbali. Bali hata Nabiullah Yusuf alayhi salatu wassalam, waliomfanyia uadui mkubwa mpaka wakataka kumuua alikuwa ndugu zake. Na inawezekana kuna neema Allah akakupa ikawa kwamba wale neema ile itawafinika ni mwamvuli, lakini wakaona afadhali waikose wote. Na hii ndio tabia ya hasid. Qala Allahu ta'ala, ya abati inni raaitu ahada ashara kawkaba washamsa walqamara raaituhum lisajidin. E baba, nimeota nyota 11, jua na mwezi vinansujudia. Baba ambaye, ya bunai la taqsus ru'yaka ala ikhwatik, usiwaambie ndugu zako jambo hili, fayakidu laka kaida, watakufanyia vitimbi. Inna shaitana lilinsani aduwwun mubin, shetani kwa binadamu ni adui aliokuwa wazi. Yote mambo ya ndani ya nyumbani yalipovuja, qalu uqtulu Yusuf, muweni Yusuf, uqtulu Yusuf, ndugu wa baba mmoja. Alhasad min alaqarib, hasadi inayotoka ndani ya tumbo lako, hasadi inayotoka karibu na wewe. Mimi napenda nikuambie kwenye kipindi hichi, lakini biidhnillah nitakwambia namna gani ya kuweza kujikinga, lakini ni alama gani pia ukiziona kwamba wewe ni umefanyiwa husda. Alhasad min alaqarib ni katika jambo ambalo ni hatari sana, bali Hasad min al-aqarib, kuna baadhi ya vitu ukiweza kuviona basi ujue kwamba hii wewe kitu hichi kimeweza kukupata. Ukiwaangalia mitume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam waliweza kufanyiwa hivyo, kuanzia hata Adam alayhi salatu wassalam na watoto wake. Hasadi ilipelekea mpaka wakaja wakauana wenyewe kwa wenyewe. Lakini hata ukiangalia Nabiullah Yusuf alayhi salatu wassalam aliyekwa mbali na familia yake kwa muda mrefu kwa hikma ya Allah, lakini chanzo ni husda. Na ndiyo maana katika baadhi ya adhkari za asubuhi na jioni, mojawapo ni kujikinga na Mwenyezi Mungu wa min sharri hasidin idha hasad, na Mwenyezi Mungu anajikinga na shari ya hasidi pindi akiweza kufanya jambo la husda yake. Husda mpaka imekuja katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, makaburi mengi ambayo tunayoyaona, basi anasema Mtume Mwenyezi Mungu chanzo chake kikubwa ni hasad. Inawezekana mtu amekufa na malaria, mwingine amekufa na maradhi kadhaa, mwingine amegongwa na gari, lakini wengi waliozikwa kwa maneno ya Mtume wa Mwenyezi Mungu wamekufa kwa sababu ya hasad. Na ndio maana ni maradhi ambayo mwanadamu atakiwa asiyadharau. Na mimi nayazungumza leo alhasadu min alaqarib, hasadi inayotoka ndani ya familia yako ya karibu. Na biidhnillahi taala vipindi vyetu ni endelevu, tutakwenda kukuonesha kwamba una viashiria vya hasadi imekupata, na kama una viashiria basi na una alama, kitu gani ufanye ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuondoshe na hali ambayo uliokuwa nayo. Katika baadhi ya kuonesha hasadi ilivyokuwa ni mbaya na ilivyokuwa na athari kubwa sana, kwanza ni maradhi ambayo mwanadamu inawezekana huwa anaumwa alafu wakati mwingine hajijui, bali unawezekana ukaenda hospitali vipimo vyote unavyojua maradhi yasigundulike, lakini ikawa unaumwa kabisa, au ikawa kila ukipima unaonekana maradhi fulani, ukitumia dawa yanatokea maradhi mengine. Hii ni moja katika baadhi ya kuonekana ni kitu ambacho ni kikubwa sana. Alhasadu min alaqarib ni jambo ambalo zito zito na madhara yake yanakuwa ni kitu ambacho ni endelevu. Na ndio maana Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala anasema maneno ya ajabu sana. Anasema Ibn Taymiyyah, kila kiumbe hasadi huwa anayo, isipokuwa tu yule mja mwema ya kwake anaizuia, lakini yule mbe ni kiumbe muovu ya kwake anaiachia. Kuna watu Mwenyezi Mungu amefanya wana aini, jicho lao lina taathira nzito. Ndio tuna lugha sisi ya kisheria tunasema kuna ain na hasad. Ain ni jicho, yani mpaka mtu kitu akione, lakini hasadi ni kubwa zaidi, hata kama mtu hajaona, inaweza kuwa kwa mawazo tu akafikiria jambo ikawa ni sababu ya wewe Mwenyezi Mungu kukupa mtihani mbalimbali. Ndugu yangu, usiache kufuatilia hili jambo kwa sababu litakuwa na muendelezo mkubwa. Na leo kipindi chetu tulikuwa tuzungumzia hasadi inayotoka karibu na wewe, watu wanaokufanyia matukio mbalimbali, sio watu wa mbali na wala sio kwamba tawatuhumu, lakini hasad min al-aqarib. Qabil na Habil walipigana kwa sababu ya mmoja kumhusudu mwenzake. Nabiullah Yusuf alayhi salatu wassalam walitaka kumuua uktulu Yusuf kwa sababu ya hasad. Bali hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watu wake wa karibu, tutasema kina Abu Jahl na kina nani, walimkataa kwa sababu ya hasadi tu, kwa sababu ya ule kwamba huyu wenzetu amepatikana mtume wa mwisho, tutamtoa wapi? Ndugu yangu mtazamaji, biidhnillahi taala ni somo zuri ambalo litaweza kukusaidia wewe na familia yako kujikinga min sharri hasidin idha hasad. Tutakayofuata tutakuja kuzungumzia alama, na vile vile tutazungumzia baada ya alama kuja kuzungumzia na njia za kufanya ili uweze kujikinga na sharri hasid idha hasad. Nikuage, tukutane biidhnillahi taala kwenye kipindi kingine. Wa ila liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.